Kariakoo haijawahi kubadilika, ni ile ile. Kodi zote wanazokusanya hapa Kariakoo bado iko vile vile. Zinakwenda wapi? Zinakwenda kwenye mifuko ya watu wachache. Amkeni ndugu zangu, fanyeni mabadiliko, tuipumzishe sisi, tukipumzishe Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo mfanyabiashara anaingiza mzigo wake pale bandarini, anakutana na kodi kama yote. Sasa huyu atoeje mzigo bandarini? Na anapoendelea kukaa wanaendelea kumpenalty kwa siku ambazo mzigo unakaa. CHAUMMA tunasema tukiingia madarakani, utaratibu tutakaosimamia ni kuhakikisha mfanyabiashara ana leseni, ana kila kitu, mpeni mzigo wake bure pale bandarini, aende akauze siku 14. Baada ya siku 14 alipe kodi inayotakiwa pale bandarini. Leo umeagiza mzigo, mtaji umekata, unaambiwa sasa ukalipe kodi. Uitoe wapi? Uuze kwanza ndio upate hela ya kukomboa, si ndio? Tutakuja na utaratibu CHAUMMA wa kuhakikisha hakuna wa mizigo ya mfanyabiashara inazuiwa pale bandarini. Tuhakikishe kunakuwa na uwezekano wa wafanyabiashara hivi asilimia VAT 18 tangu tunazaliwa, asilimia 18. Unajiuliza asilimia 18 ya kazi gani? Ongezeko la thamani asilimia 18 ya VAT ya kazi gani? Aliwahi kusema Rais wa Rwanda, nipeni hiyo bandari ya Dar es Salaam, nikiendesha nitawalipeni wa Tanzania kodi mnayotaka, alafu sitachukua kodi kwa Mtanzania yoyote kwa miaka 100. Kwamba bandari inajitosheleza, kwamba bandari hii nchi zaidi ya 10 zinaitegemea bandari hii. Kwa hiyo kuna namna ya usimamizi wa bandari haujafanyika vizuri. Leo unahangaika na vikodi vya vichochoroni, vikodi visivyoeleweka, unakusanya kila mahali, wakati kuna bandari ingesimamiwa vizuri hapo. Si kwa nini hawakumpa Kagame? Hakuna Mtanzania angelipa kodi miaka 100, alituambia. Mungu katupa neema ya bandari. Sasa bandari inatumiwa na watu wachache. Mlikuwa mnasikia leo kapewa nani kabinafsishiwa, nani kabinafsishiwa, nani kabinafsishiwa, kila kukicha. Na hata hivi tumeambiwa kuna DP World. Ni kitu gani kimeongeza kodi ambacho Watanzania wamepata ahueni? Chini ya DP World kuendesha bandari, Watanzania wamepata nafuu gani? Waulizeni Chama cha Mapinduzi. Kodi kama zote, matatizo ndio yamejaa, TRA ndio wamesambaa kila mahali. Ndugu zangu, Mwalimu aliwahi kusema nchi hii ina neema za kila namna, lakini bahati mbaya tu tumejikuta taifa hili linaongozwa na watu ambao si sahihi. Nchi hii tuna madini ya kila namna, madini yanayotengeneza ndege, madini yanayotengeneza meli, madini yanayotengeneza kila kitu, maboti, kila kitu. Ina tanzanite, ina nickel, ina kopa, ina goldi, ina shaba. Mungu katujalia hifadhi za kila namna, wanyama wa kila namna kwenye hifadhi. Mungu katujalia makaa ya mawe. Ndugu zangu, yale makaa ya mawe kule Ruvuma, wafanyabiashara, wataalamu wanatuambia yale makaa tukiyavuna kitaalamu, tukayachimbua kwa mamitambo na mamitambo makubwa, makaa ya mawe yanatengeneza umeme. Viwanda vingi vikubwa vinatumia makaa ya mawe kuzalisha umeme. Tukitumia mamitambo ya kisasa makubwa ya kila namna, makaa ya mawe tu tunaweza kuyachimba miaka 400 bila.
Mtanzania yoyote kulipa hata senti 5 yoyote ya kodi. Miaka 400 bila kugusa Mtanzania yoyote, tutembee. Tuna vyakula mashuleni, tuna nyumba kila Mtanzania, tuna kila kitu kwa kutumia makaa ya mawe tu. Miaka 400 tutakuwa walau, yani wanasema yamepungua, sio yameisha, yatakuwa yamepungua. Hebu fikirieni jinsi Mungu alitupa neema za kila namna. Leo hii tuna maziwa makubwa, leo tuna milima inayoleta watalii, leo tuna bandari, leo tuna bahari, tuna kila uchumi, tuna ardhi nzuri, lakini Mungu katukosea kutuletea janga la Chama cha Mapinduzi. Leo nchi hii, ndugu zangu, nchi inatafunwa hii. Wafanyabiashara na waambieni, hii nchi inatafunwa kuliko mnavyofikiri. Angalieni matabaka ya wenye nacho na wasio nacho. Angalieni CCM na watu wake wanavyonufaika na taifa hili, huku kundi kubwa la watu wakiwa masikini, watu wakiwa hawana uwezo. Milo mitatu ni shida kwenye taifa hili. Rasilimali zilizoko zinatafunwa na CCM na watu wake, huku Watanzania tukiendelea kuwa hoi. Tupeni ridhaa CHAUMMA, tukapambane kwenye taifa hili, tukasimamie rasilimali hizi ili kusudi haki ikatendeke kwa kila Mtanzania. Leo vijana wamejaa machinga huku, wako vijana ambao wana degree, mama zao wamewasomesha kwa kuuza michicha kwenye mabeseni, wamefika chuo kikuu, ajira hakuna. Leo wako huku wanafanya machinga, leo wako huku wanazunguka kutafuta kuishi. Imagine kijana umemaliza chuo kikuu, unakaa nyumbani hakukaliki, ngoja niende nikakae Kariakoo na masela, nione masela wanafanya nini. Uongo kweli? Na mwapokee kwa sababu ndio taifa tulilonalo. Wapeni ushirikiano ili kusudi na wao waweze kuishi. Hatuna namna, system ndiko ilikotufikisha. Leo unasema kwa nini ajira kwenye nchi hii hakuna? Ajira itoke wapi? Leo Kariakoo, leo Wachina wanafanya umachinga Kariakoo, vijana wetu waende wapi? Wamekuja na mkakati. Mmesikia lile soko la Wachina pale Ubungo, mmelisikia sio? Lile soko, rafiki yangu, wafanyabiashara, naomba niwaambie, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi yenye ubaguzi imeruhusu eti wale wafanyabiashara wa Kichina wataingiza mizigo yao bure bila kulipa kodi, watauza kwenu, mkishanunua ndio wataenda kulipa kodi. Hilo la kusamehe kodi kwa muda kwa Wachina linawezekana, lakini mfanyabiashara wa Kariakoo mzigo wake ukipitisha siku moja pale bandarini, penalty. Wanajiuliza, hivi hawa CCM wanawaonaje wa Tanzania? Eti Wachina wanasamehewa, wewe leta tu mzigo utakavyoleta. Na wenzetu wanaweza wakipata hiyo fursa wataleta kila kitu ambacho nyinyi mnacho hapa. Si wanaingiza bure? Wakishauza ndio watachajiwa. Oneni upendeleo wa namna hii. Masoko ya namna hii ya ubaguzi yanapenda kuua fursa za kibiashara kwa wafanyabiashara wa nchi hii